Hali halisi katika eneo la Ununio, Dar es Salaam, Tanzania, baada ya mvua kubwa kunyesha, ndio hivi ambavyo unaona, na wananchi wanaendelea kutoa malalamiko yao juu ya namna ambavyo changamoto hii imekuwa ni adha kubwa kweli kweli katika maisha yao ya kila siku, hususani pale mvua inapokuwa imenyesha. Barabara kama hii inakuwa ni ngumu kupitika, na kama unavyoona baadhi ya watu huko nyuma wakijaribu kukatisha maeneo haya, lakini wanapata shida kutokana na eneo hili kuwa ni gumu kweli kweli kupitika kutokana na mvua hii. Lakini pia wamesema hata wanafunzi wamepata shida sana pindi wanapokuwa wanakwenda shuleni kutokana na eneo hili kuwa na maji mengi, hivyo kuleta ugumu kwa wao kuvuka kwenda sehemu nyingine. Hawa ni baadhi ya wakazi tu wakikatisha kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Mawasiliano kati ya upande huu na upande huu imekuwa ni ngumu kwa watu kwa sababu hawawezi kupita kutokana na hali halisi ambayo imekuwa ikiendelea hapa, na wakazi wamekuwa wakilalamika. Ni eneo la Ununio na maji ni mengi kweli kweli kiasi kwamba hata mimi napata wakati mgumu kuendelea kusogea zaidi kulingana na maji haya. Kadri yanavyosogea ndivyo ambavyo yanazidi kuwa mengi sana, hivyo hata kuwafikia watu nyuma hapo ni ngumu kutokana na eneo hili kuwa na maji mengi sana ambayo yanaendelea kutawanyika na kuingia kwenye nyumba mbalimbali, lakini pia kuwa kero kwa wakazi wa maeneo haya. Hii ni Msasa Media, tunaendelea kukupa ripoti zote kuhusiana na mvua ambayo imenyesha Dar es Salaam na kuasiri. Na sasa hivi tuko katika eneo la Ununio, tunakupa ripoti hizi na tunakwenda kuzungumza pia na wakazi wa maeneo haya ili kusikia kilio chao, namna ambavyo imekuwa ni athari kubwa wao kutokana na mvua hizi nyingi zinazoonyesha hapa Dar es Salaam. Twende tukawasikie baadhi ya wakazi wakizungumza.
Naitwa Balainesh Mohamed.
Ni mkazi wa Ununio.
Ndiyo, mimi ni mkazi wa Ununio, barabara ya Monduli Juu. Barabara yetu hii inaitwa Monduli Juu. Ndiyo.
Kadhia hii ya maji ambayo yametuama hapa na kutokana na mvua kubwa ambayo imenyesha, imekuwa ikiwaathiri kwa kiasi gani?
Kwa kweli mimi hili tatizo tangu nihamie hapa miaka 9 iliyopita ni kadhia ambayo tunapambana nayo, na kila mwaka ikizidi kuongezeka, na tatizo hili limeongezeka zaidi baada ya kupitishiwa hizi karavati za chini kwa chini, ambayo ndio inatuletea shida kubwa. Ili karavati nafikiri la chini kwa chini lilidesainiwa na wahandisi wakati ule wa Mheshimiwa Jakaya Kikwete, likapitishwa maji chini kwa chini kama miaka nafikiri kama 5 iliyopita, na tunaona kama limezidiwa na halina service yoyote. Tulijaribu kuwatafuta viongozi, tulijaribu kwenda kwenye serikali zetu za mitaa, kwa kweli wanatupa majibu ambayo hayaeleweki. Kikweli mimi naona kama ili eneo la Tegeta, eneo hili limetengwa na kama vile serikali inapita haituoni, na kama vile yani unaweza kusema kama vile hatuko katika Tanzania hii. Yani tuko sehemu ambayo yani haionekani. Lakini ukiangalia in reality unaona kwamba wanatupita na wanaona, lakini hawatuelezi kwamba what is going on, wana plani gani, viongozi wanakuja na kuondoka. Ndivyo ilivyo.
Ombi lenu ni nini sasa kwa mara nyingine tena?
Ombi letu kama watatuona watu wote na wanaona hii na tumejieleza kwamba hichi ni kitu cha muda mrefu, tunaomba yani serikali iweke nguvu zetu hapa, wasipite na au watupe information inayoeleweka, wana plani gani katika eneo hili la Tegeta. Ukiangalia haraka haraka unaona kabisa katika kuna maeneo kama yametengwa, eneo hili la Tegeta, eneo la Mbezi, eneo la Mikocheni, kuna maeneo ambayo unaona tumetengwa. Sasa serikali au viongozi wetu au diwani wetu ambaye sisi tunamuonaga anakuja hapa wakati wa kuomba kura tu. Kiukweli mimi mwenyewe nilifika wakati nimepita karibu barabara nyingi za hapa karibu na kwetu, tunaona kwamba zimepitishwa hata greda. Unaona ili hii barabara yetu hata greda haipitishwi, lakini barabara zingine hata kuwadanganya wananchi kupitisha tu greda zinapitishwa. Sasa tunataka huyu diwani wetu aliyoko hapa wakati wa kura tu ndo anakuja kutuomba. Mimi binafsi mwaka jana alikuja getini kwangu kuniomba kura mwaka jana.
Watuambie what is going on. Sisi ni wananchi, tuna haki kama wananchi wengine.
Naitwa John H Nangidia.
Wewe ni mkazi wa maeneo haya Ununio.
Mkazi wa Ununio hapa wa muda mrefu sana. Tokea mwaka 91.
Sawa. Hii kero ya maji ya hasa kutokana na mafuriko, mvua ambazo zimekuwa zikinyesha, imekuwa ina waathiri kwa kiasi gani?
Yaani kikubwa sana, tena kikubwa sana. Yaani yoye acha tu. Kuna kipindi mpaka watoto shule hawaendi na wengine washazolewa na maji. Juzi juzi hapa kuna watoto kama wawili wanafunzi wamezolewa na maji. Kwa kweli tunalalamika sana. Tatizo kubwa ni kwamba mifereji. Wangeanzia mifereji kuanzia Tegeta mpaka kufika sehemu za Boko kule, maji yakamwaga katika mtaro unaenda baharini, ingekuwa vizuri. Lakini kuanzia Tegeta hamna mtaro, unafika mpaka basi haya hakuna mtaro. Kwa kweli maji yote asilimia nyingi sana yanatoka Wazo kule juu, kama unavyoona mekundu ya maji, sio ya maji ya mvua.
Okay, kwa sehemu kubwa maana yake ni mitaro, kukosekana kwake yale maji yote ambayo yanatoka maeneo ya Wazo yanamwagika yanakuja maeneo haya.
Kabisa. Tatizo mitaro tu, mitaro. Barabarani kule hamna mtaro wote. Wewe ukianzia, wewe mwenyewe fikiria kuanzia pale Kibo hamna mtaro mpaka basi haya hamna mtaro wote. Lakini ungekuwepo mtaro wa kutosha, maji yangekuwa yanatokea yanaenda moja kwa moja mpaka baharini.
Kwa kwamba shida hapa sio kwamba mvua ikinyesha kwamba ni maji ambayo yanatiririshwa sasa kutokea maeneo hayo yote yanakuja kumwagika hapo. Kwa hiyo suluhisho maana yake ni mitaro ianzie maeneo ya Tegeta kule, iunganishe imwage maji baharini.
Sawa kabisa. Tatizo ni mitaro tu. Lakini kwa sababu maji asilimia nyingi yanatoka juu kule Wazo.
Pengine viongozi wa serikali wameshakuja maeneo haya kuangalia na wamekuwa wakizungumza kitu gani hasa?
Hakuna lolote wanachozungumza. Kila anaokuja anaongea hili, kila anaokuja anaongea hili, mara atafanya hivi, atafanya hivi. Hii mitaro iliyotowekea hapa juzi juzi miaka iliyopita kama miwili mitatu, wameweka makavati hapa. Yamesaidia kidogo, lakini sio kisaidia vile. Ila tatizo kubwa kama tunavyosema, yani mitaro waweke, mitaro
Suluhisho kwa hiyo ni mitaro tu, ikipatikana mitaro basi haya maji kutuama kusimama itakuwa sio rahisi.
itakuwa sio rahisi kabisa. Itakuwa sio rahisi. Nashukuru sana.
Mimi naitwa Bwana Joseph
Bwana Joseph nani?
Paulo
Bwana Joseph Paulo, huu ni mtaa wa
Ununio.
tumeona kuna kadhia kubwa ya maji hapa ambayo imewakumba. Kadhia hii ya maji ina athari gani kwenu hapa?
Ina athari kwa vitu vingi, hasa wanafunzi, namna ya kwenda shule. Lakini pia athari inatokana kutokana hii sehemu hakuna mitaro ya kuweza kupeleka maji. Sababu kungekuwa na mtaro hapa maji yangeweza kwenda baharini, lakini mitaro huko hamna, miundombinu mibovu. Watakuwa viongozi ili waliangalie, waje huku waangalie, diwani, mbunge aje aangalie namna ya kutafuta usuluhisho la mitaro ili maji yaweze kutembea.
Hali inavyotokea kama hivi sasa, wanafunzi wanapitaje kwenda na nyewe kama wazazi mmekuwa mnawasaidiaje sasa? Maana imekuwa ni shida kubwa sasa
Nafikiri ni mwezi tu uliopita ishawahi kutokea matatizo ya wanafunzi wengine wanakufa katika majaa yanayoyaona haya. Watoto ni wale ni wadogo, darasa la kwanza la pili, wengine wanakufa kulingana na matatizo haya. Kwa hiyo tatizo hili ni kubwa, ni kubwa, na bado hapa mvua inaendelea. Sasa hatujui tunakoelekea itakuwa wapi. Na kuna baadhi ya watu wamehama kwao. Si unaona maji yalivyokuwa mengi, mwandishi wa habari. Wengine wamehama humu.
sababu ya kukimbia mvua.
Mvua, maji yanajisoma, maji yameshajaa. Maji
Shida hapa ni mitaro.
mitaro ndio tatizo kubwa. Ndio mbinu ni mitaro. Maji hayana mtaro, yanakuja na tuama tu hapa barabarani. So hapa tu, hata kule uwanjani kule pia hali ni kama hii. Kwa hiyo miundombinu ni mibovu kiujumla.